Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, leo nataka nikusimulie simulizi nzuri sana, simulizi ambayo utajifunza, utaburudika na kuelimika. Naitwa Mr. Mengi, natokea Mengi Simulizi. Karibu nikusimulie. Leo nakuletea simulizi nzuri sana ya kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Baiza. Baiza Boy alikuwa ni mpambanaji sana katika maisha yake. Baiza Boy ni kijana mmoja ambaye alimaliza shule ya msingi, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuendelea na sekondari. Baiza alijiingiza katika biashara ya kuuza viatu pale Mchikichini, viatu ambavyo Baiza vilikuwa vinampatia pesa ya kula mpaka alipofikia umri wa miaka 22. Baiza alichange biashara hiyo na kuelekea Mwenge na kuanza kuuza skin jeans, yaani nguo ambazo wanawake hupenda, suruali za skin jeans zile zinazobana. Baiza kipindi yuko nyumbani kwao Mburahati, alikuwa na rafiki yake mmoja ajulikanaye Dogo Sele. Dogo Sele tangu alipomaliza shule ya msingi alielekea nchini South Africa kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini walikuwa wapo karibu sana na Baiza na walikuwa mara nyingi wakisalimiana wakati Baiza yuko Tanzania na Dogo Sele yuko zake South Africa. Dogo Sele mara nyingi alikuwa akimuuliza Baiza kuhusu maisha ya Tanzania. Baiza akamwambia, Tanzania maisha yako vizuri tu na mimi mambo yangu yanakwenda. Baiza mara nyingi alikuwa akimjibu hivyo Dogo Sele, na Dogo Sele akawa akiendelea mara nyingi kumhoji Baiza, kwani kama ataona mambo ni tofauti basi haende pia kwenda kujaribu huko ndani ya South Africa. Siku moja Dogo Sele alimpigia simu Baiza. Hello. Dah, niambie mwana Baiza, Baiza boy, vipi mwanangu? Wanasemaje TZ huko? Dah, mwana huku mwanangu fresh tu, maisha yanakwenda ndugu yangu, si unajua. Mdogo mdogo tunasukuma gurudumu nini. Mambo sio mabaya mwanangu. Tunakwenda sasa hivi nauza skin jeans pale Mwenge mwanangu, maisha yanakwenda. Oya, sema nini mwanangu? Wana wanasemaje TZ huko? Wako fresh lakini? Ah, mwanangu tuko poa, tunamshukuru Mungu, tuko poa. Maisha yanakwenda vizuri tu. Tuko na Mama Samia anatupeleka fresh, si unajua tena. Bi mkubwa huyu mtu wa huruma sana. Da, kweli mwanangu, hata mimi nilisikia kwamba bi mkubwa Mama Samia sasa hivi ndio kiongozi hapo. Nadhani nchi imetulia, imepoa fresh. Da, kweli mwanangu, mambo yanakwenda, tunapambana tu. Basi hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya Baiza na Dogo Sele. Walikuwa wakiongea kutumia WhatsApp call na kubadilishana mawazo kuhusu maisha yanakwendaje kiujumla. Baiza alipofikia umri wa miaka 24, Baiza Boy aliamua kwenda kwao kijijini Chalinze kuoa. Yaani Baiza Boy kwa kabila ni Mkwere. Hivyo alikwenda kwao Chalinze kijijini na kwenda kuoa huko. Maisha yaliendelea vizuri tu na yalikwenda kama yalivyo. Baiza Boy alioa binti mzuri sana ajulikanaye kwa jina la Zuena. Zuena alitokea katika familia ya kawaida, familia ambayo maisha yake ni ya kawaida kabisa ukilinganisha na familia ya kina Baiza Boy. Hivyo watu hawa waliendana sana na maisha yao yalikuwa yanaendana vizuri kabisa, yaani wote ni pangu pakavu tia mchuzi. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao. Baada ya miaka kupita, Baiza alifanikiwa kupata mtoto wa kiume ajulikanaye kwa jina la Nasoro. Hivyo Baiza alikuwa anaitwa Baba Nasoro. Baba Nasoro Baiza lilimkaa sana kwa sababu Mara nyingi Baiza alikuwa akitembea na mwanaye huyo Nasoro. Mara tu baada alipoanza kutembea hivyo, Baiza alikuwa anatembea sana na mwanaye huyo Nasoro. Maisha yalikuwa ya kiasi hicho, lakini kadri miaka ilivyokuwa inakwenda, Baiza hali ya maisha ilimbadilikia. Hali ilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba mambo yalikuwa magumu. Hivyo alijaribu kuwasiliana na rafiki yake Dogo Sere ambaye yuko South Africa. Alo mwanangu. Oya, Dogo Sele. Nambie mwanangu, Baiza boy. Bwana mwana. Kitambo sana mwanangu, ndo nakuona hapa voice call mwanangu. Vipi mambo yakoje tizi huko? Da, huku mwanangu tunashukuru Mungu, ila kwa upande wangu mimi rafiki yangu hali sio nzuri sana. Nini tatizo mwanangu? Da, najua tena nimeoa na mke wangu huyu na mwanangu huyu Nasoro, lakini da, mambo yaendi kabisa mwanangu. Hali imekuwa si nzuri kusema ule ukweli. Lazima niwe mwazi ndugu yangu, si unajua maisha haya. Sina haja ya kusikuwa mwongo, lazima niseme ukweli kwamba siko sawa. Da, kweli nimekuelewa Baiza, lakini ulikuwa unasemaje rafiki yangu? Kwa sababu umezungumza kiume mpaka kuzungumza hivyo, na miaka yote nikiwasiliana na wewe uongeagi hivyo. Da, ni kweli mwanangu, ndio maana nimezungumza kiume ili nijue issue inakuwaje. Sasa okay, anyway. Sasa mwanangu, itakuwaje huko sasa kuhusu wife na mtoto nini? Kwa sababu nikikwambia kama uluke mara moja huku uje kucheki na huku, lakini lazima kwanza hapo uache mazingira kidogo yakiwa mazuri. Sasa tunafanyaje? Da, vyovyote tu mwanangu, yani mimi nishavurugwa hapa, sielewi kwa sababu da, dogo analia huyu, wakati mwingine wife na hali imekuwa sio nzuri, na mimi mambo ya endi, business zimekata, sina mtaji, unajua unakopa deni unalipa, lakini mambo ya jipi. Kwa hiyo da, mwanangu fanya tu vyovyote unavyoelewa. Okay, basi poa, nisikilize Baiza mwanangu, mimi huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa kama 6 hivi, sawa. Mimi mwakani, yani mwakani Januari mosi tu, yani tarehe 1 2 mimi nadondoka hapo TZ mwanangu. Sasa kitu ambacho mimi nakwambia, naomba fanya subira hii miezi. Mimi nikija hapo mwanangu nakubeba na kupa direction yote, tunafanya safari, au sio mwanangu? Da, itakuwa fresh, lakini da, muda umekuwa mwingi sana, lakini okay, anyway, mimi nimekusoma mwanangu, ngoja nikuvumilie. Basi hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya Baiza na rafiki yake Dogo Sele. Baada ya Baiza kuona mambo yamekuwa magumu Tanzania kwa upande wake, si kwa wote, maana maisha yanapanda na kushuka. Yaani maisha ni kama mlima hivi, unapanda na kushuka. Na wazungu wana msemo wao, wanasema life has its up and downs. Kwa hiyo lazima tutambue hivyo. Kwa upande wa Dogo Baiza au Baiza Boy, ndiyo mambo yaliyomkuta. Basi miezi ikaenda, ikafika Januari mosi ya mwaka mwingine, ndipo Dogo Sele alipotoka South Africa akiwa na gari yake mwenyewe aliyenunua South Africa. Wakati huo Baiza amehamia upande wa Makumbusho, anafanya biashara zake za viatu. Dogo Sele akatoka South Africa, wakati huo alikwisha wasiliana na Baiza. Hivyo alifika nyumbani kwao Dogo Sele, walimfurahia sana huko kwao anapoishi kwa mama yake na baba yake. Na baadaye alipofika hapo akaandaliwa chakula akala akakoga, na baadaye akapata wazo la kwenda kumtembelea Baiza katika ofisi yake huko Makumbusho. Sasa kwa sasa Baiza anauza viatu huko. Basi Dogo Sele akamfuata Baiza, akaendelea akafika mpaka pale, akaanza kumpigia simu kwa kumsurprise. Baiza alipoona simu ya Tanzania namba ngeni hakujua ni nani, hivyo alipokea kwa heshima zote sana. Mara kidogo akaanza kusikia sauti ya mwanaye, yaani rafiki yake ajulikanaye kwa jina la Dogo Sele. Do, halo halo, nani mwenzangu? Ah, unaulizaje nani mwenzangu bwana Baiza? Oh, da, Sele boy, niambie.
Da, Dogo Sele vipi mwanangu? Ah, najua uko TZ manake naona namba yetu hapa, najua uko TZ mwanangu. Da, uko pande zipi? Ah, siko mbali hapa na ofisi yako, nimeamua tu kukusurprise leo mwanangu. Ah, bwana karibu. Ah, okay, anyway nimeona nimekuona hapo unawasalimia washikaji. Okay, ngoja nije hapa. Hapana. Hapana, umesikia? Umesikia Baiza, nakuja hapo hapo, usije hapa, usije. Basi Dogo Sele akaelekea mpaka pale ambapo Baiza anauza biashara yake. Dogo Sele alifika pale na kushuka katika gari yake na kupaki gari pembeni na kuanza kumuwao Baiza. Da, mwanangu wao. Eh bwana, siku nyingi sana mwanangu. Eh bwana, dogo. Ah, Dogo Sele. Dogo Sele mwanangu, umekuwa bonge, umenipita hata mimi kipindi kile ulikuwa mfupi tu. Maneno hayo alikuwa akizungumza Baiza huku akimwambia Dogo Sele na kumshangaa hali yake ya kiafya imekuwa iko tofauti kabisa na yeye alivyomzoea. Basi stori zikaanza pale. Wakaanza kupiga stori mbalimbali, walianza kukumbuka enzi zao za zamani, maisha yao yalivyokuwa. Wakazungumza mambo mengi sana baina ya Baiza na Dogo Sele. Basi wakaanza kukumbuka enzi walivyokuwa wadogo mpaka wakafikia kuelezea maisha yao. Baada ya hapo Dogo Sele akamtoa hofu Baiza kumwambia, sasa nimekuja, lazima tufanye safari mwanangu. Baiza akamwambia okay, anyway, mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu mwanangu. Basi Dogo Sele akamwambia okay, anyway, baada kama ya mwezi mmoja hivi nadhani tutafanya safari. Ngoja mimi nikamilishe vitu fulani hapa na wewe pia ukamilishe hivyo vitu then tufanye safari. Poa. Baiza akakubaliana na hilo, akamwambia hakuna shida, mimi nakusubiri wewe. Basi Dogo Sele akampakia Baiza muda wa jioni baada ya kufunga kazi zake, akampakia Baiza katika gari yake, kisha wakaanza kuelekea nyumbani kwa kina Baiza anapoishi. Walifika mpaka pale na Baiza alifurahi sana kumuona rafiki yake Dogo Sele, hivyo akaingia naye ndani mpaka pale na kuanza kumtambulisha kwa mkewe. Mke wangu, huyu ni yule rafiki yangu wa South Africa ambaye mara nyingi huwa tunawasiliana. Kwa hiyo huyu anaitwa Dogo Sele na alikuwa rafiki yangu tangu umri wetu wa miaka ya kitotoni mpaka ujanani mpaka sasa. Huyu ni rafiki yangu kipenzi sana. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Anaitwa Dogo Sele. Naam, anaitwa Dogo Sele kwa sababu ili ni jina ambaye tulimpa kipindi hiko. Anacheza mpira sana, lakini alikuwa na kimwili kidogo dogo hivi, hivyo tukamwita Dogo Sele. Dogo Sele akaanza kucheka kwa furaha sana kwa kuona da, bwana, nimekutana na kipenzi changu ajulikanaye Baiza Boy. Basi na Dogo Sele akaanza kumwambia shemeji, unajua kwa nini tulimuita Baiza Boy? Yaani Baiza Boy alikuwa ni mtu mmoja mkaksi sana huyu kwenye kupambana. Wakati mwingine ana meki hela shule anayopewa na mama yake mpaka inafikia shilingi 10,000. Ndio maana tukamuita da we Baiza Boy. Ah, kweli shemeji, unaniambia vitu vizito. Ana meki huyo, hata hapa namuona anavomeki. Wote kwa pamoja wakaanza kucheka kwa furaha sana walipokutana. Lakini mwisho wa siku shemeji akaandaa chakula, yaani mkewe na Baiza Boy akaandaa chakula, wakawa wanakula kwa pamoja. Walipomaliza chakula hicho, basi kama ilivyo kawaida, Baiza akamwambia mwanae, yani Dogo Sele, kwamba ngoja nikusindikize. Basi kwa kuwa Dogo Sele alikuwa na ndinga, basi Baiza akampakia. Wakafika mpaka sehemu njiani, wakawa wanaongea ongea na kadhalika. Kisha Baiza Boy akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, Baiza Boy akaanza kuzungumza na mkewe, kuanza kumwambia lile alilokuwa akilikusudia. Da, mke wangu, huyu rafiki yangu amekuja, na ujio wa rafiki yangu amekuja vizuri kama ambavyo wewe umemwona. Amekuja amenunua gari nzuri ya kutembelea, na hivyo kesho kuna sehemu anakwenda kucheki kiwanja kama cha milioni 10 hivi.
Hivyo kitu ambacho mimi nakuomba sana uniruhusu nami niende huko nikajaribu maisha, mke wangu. Sitokaa sana kwa kuwa najua maisha huko magumu, lakini tutakuwa tunawasiliana na mimi nitajitahidi katika hali zote kuhakikisha kwamba na kuhudumia kama ipasavyo. Sawa mume wangu, nimekusikia, lakini nitapata shida sana kwa kuwa nimekuzoea, alafu mtoto naye pia amekuzoea. Kwa hiyo tutakwenda kuishi wapi? Kwa upande wangu kikawaida natakiwa uende kuishi kwetu kwa sababu wewe bado uko chini yangu, na hivyo kama bado uko chini yangu unapaswa kuishi kwangu. Ni kweli mume wangu unachokisema, lakini ngoja nikwambie jambo moja tu. Sio mbaya hata nikienda kuishi mimi nyumbani kule, kwa sababu wewe uko ughaibuni. Sio mbaya sana. Wakati mwingine nitaishi pale ukweni kwa mama, alafu wakati mwingine nitakwenda kule kwa mama yangu. Lakini naomba tukubaliane tu, usiende kukaa sana huko, upambane maisha na usifanye vitu vingine tofauti mume wangu. Ni kweli nimekusikia mke wangu, lakini nakuomba uniombee dua ili mambo yaende. Basi hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya Baiza na mkewe, akimwelezea kuhusu kutaka kuondoka South Africa na kwenda kupambana kutafuta maisha. Mazungumzo yao yalikuwa marefu sana na kutiana moyo kwa ajili ya kupambana. Na mke wake Baiza hakukataa kwa kuwa alikwisha ona Dogo Sele amekuja na gari nzuri na taarifa za kwenda kununua kiwanja alikuwa akipata tetesi hiyo. Hivyo mkewe na Baiza alikubaliana na kila kitu ambacho walikubaliana yeye na mume wake. Basi muda ukafika. Muda ulipofika, Baiza akaenda kukutana na Dogo Sele siku mbili kabla ya safari ya kuelekea South Africa. Wakati huo Baiza Boy wiki moja kabla alimchukua mkewe na kuelekea kijijini kwa mama yake mkewe, yaani ukweni kwa Baiza Boy. Akaenda akamkabidhi mkewe kwa mama yake, na alipokwenda kule aliwaelezea kwamba anakwenda zake South Africa kupambana maisha, lakini muda wowote atarudi Tanzania. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo ya Baiza Boy kwa mkwewe. Mambo yalikwenda hivyo kusema la ukweli. Basi mkwewe na Baiza Boy alimkubalia, akamwambia hakuna shaka mwanangu, tunajua maisha ni magumu sana, hivyo unapaswa kwenda kupambana, alimradi tu mambo yaende. Basi aliwaaga pale mkewe na mwanaye kwa bashasha. Then Baiza Boy alirudi Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na safari hiyo, kwani ilikuwa ina muda mfupi sana ili waanze safari. Baiza Boy alipofika nyumbani walipokuwa wakiishi na mkewe, kulikuwa na TV, kulikuwa na sofa, hivyo alizipeleka kwenda kuziuza ili kupata kuongezea nauli. Basi Baiza Boy akaenda na kuuza vitu hivyo na kupata nauli. Dogo Sele akakutana na Baiza kwa ajili ya kupanga safari zaidi. Walipokutana akamwambia, da mwanangu Baiza, sikiliza na kupange. Nipange mwanangu. Unajua nini nataka nikwambie kwamba kule unajua maisha kule kama unavyojua. Naomba mimi nitangulie kama siku 3 4 hivi ama 5, nikishafika kule nikupigie simu, niweke mazingira vizuri, niweke na mchongo wa kufanya ili ukifika mwanangu ufanye faster. Lakini tukitoka wote kwa pamoja alafu ukafika pale ukawa mtu wa kupumzika tu, itakuwa si jambo jema. Baiza Boy kwa kuwa hajui mazingira yoyote ya kule alikubaliana naye kusema okay, anyway, mimi sina tatizo juu ya hilo ndugu yangu. Mimi nitakusubiria, lakini jua kwamba sina tena shughuli, nimeuza biashara zangu zote na pesa yangu hapa mkononi na shilingi milioni 1 tu pamoja na passport na nauli.
Hivyo kadri ukikaa sana ndivyo kadri pesa hii nitaitumia. Hayo maneno alimwambia Baiza kumwambia Dogo Sele kwamba asimcheleweshe kiasi hicho, kwani anajua kabisa kwamba maisha kule ni magumu ukilinganisha na uhalisia. Basi akamwambia haina neno, mimi nitakusubiri. Basi Dogo Sele akaelekea zake South Africa. Alipofika kule Dogo Sele akakaa takriban kama mwezi mmoja hivi, na Baiza bado yupo huku akimsubiria Dogo Sele ili mradi amwambie aende. Basi Dogo Sele akapiga simu kwa Baiza akamwambia okay, funga safari sasa ufanye kuja kwa sababu nimekwisha fika na nishaweka mazingira mazuri. Akamwelekeza jinsi sehemu ambayo anakwenda kupanda basi na mpaka kituo atakachofikia ili kumpokea na kuanza mlolongo mzima wa maisha. Basi Baiza kwa kuwa alikuwa mwenyewe ni mjanja wa mjini, basi alipanda basi hilo na kuelekea zake South Africa kwa matarajio makubwa ya kupokelewa na Dogo Sele ambaye ni rafiki yake. Hali ilikuwa kiasi hicho. Dogo Sele matarajio yake yalikuwa Dogo Baiza, yani Baiza Boy, matarajio yake yalikuwa makubwa sana kupokelewa na Dogo Sele kule South Africa. Hivyo alielekea stendi na kupanda gari kama ambavyo nimekuambia, na mambo yalikwenda hivyo. Kwa bahati nzuri Baiza akafika ndani ya South Africa katika mji mkubwa ujulikanao Johannesburg. Alipofika pale, kwa kuwa Baiza alipewa namba za simu na Dogo Sele, alienda katika pay station, yaani katika sehemu ambapo kuna kibanda cha simu cha kulipia, ili apate kumpigia Dogo Sele. Alipokwenda pale, Baiza kadri alivyokuwa anapiga namba ikawa haipatikani. Namba ikawa haipatikani. Kila kadri alivyokuwa akijaribu kupiga simu ile, simu ile ikawa haipatikani. Baiza alianza kushikwa na wasiwasi mkubwa sana kuona kwamba da, imekuwaje mtu ambaye amenipanga nije alafu apatikane katika simu, ni hatari kweli kweli. Na Baiza ukizingatia kule alikuwa ni mgeni, hivyo alikuwa hawezi kufanya lolote. Lakini kwa kuwa Baiza ni mtoto wa mjini, akaona okay, anyway, ngoja nisubirie kidogo, huenda simu yake iko chaji. Lakini ukweli ni kwamba Dogo Sele alimbadilikia Baiza, alizima simu na hakutaka kabisa kuwasiliana naye kwa sababu anamjua Baiza ni mpambanaji, hivyo hakutaka kabisa aje kule ndani ya South Africa kwa sababu anajua tu kwa upambanaji wa Baiza atampita kimafanikio. Mambo yalikuwa mazito kwa upande wa Baiza pale katika kibanda cha simu. Basi Baiza baada ya nusu saa akapiga tena simu ikawa haipatikani. Baiza akaona anyway, sio shida sana, kwa kuwa nimekuja kupambana na Mungu atanisimamia. Ngoja nifanye kitu kimoja kizuri tu hapa, nikaze buti, nimwombe Mwenyezi Mungu, Mungu anisimamie. Basi Mungu si Asumani akawa anapita mshikaji mmoja hivi, kwa muonekano ni kama Mtanzania hivi, yani ni Mtanzania uhalisia. Basi Baiza hakusita, akamuita kibongobongo. Oya, oya mwana vipi? Da, yule mshikaji akaona yes, huyu mbongo huyu. Akageuka, niambie mwanangu Baiza. Sorry, amjui jina. Oh, niambie mwanangu. Akamwambia, ah, poa vipi babu? Shwari. Da, bwana unaonekana mtizi wewe. Alafu wewe fresh umekuja leo eh. Akamwambia, da kweli mwanangu nimekuja leo, si unaona mabegi na nini. Bwana kuna mshikaji mmoja nilikuwa namtafuta, alikuwa anaitwa Dogo Sele. Kaambia, da Dogo Sele huyo, da mimi bwana si mnyaki huyo. Wewe niambie tu mwanangu. Da. Bwana sikiliza mwanangu, mimi nimekuja hapa mshikaji ameniambia nikifika nimpigie simu, lakini nampigia simu naona hapatikaniki, sijui tunafanyaje, unanisaidiaje mwanangu? Akamwambia okay, anyway wewe si mtizi, unatokea wapi? Da, mimi natokea Mburahati mwanangu.
Oh, anyway, Mburahati, okay, sawa, mimi napafahamu kule kwa sababu mimi natokea zangu Manzese pale. Umeona kuna sehemu moja inaitwa Kiguu cha Mbuzi. Kwa hiyo kule Mburahati kote kuna wanangu, wala usijali mwanangu, twenzetu Kemboi. Basi yule mshikaji alionyesha utanzania wake na kuonyesha kwamba yeye ni mtu fresh kabisa. Akamchukua Baiza na kwenda naye nyumbani kwake, yani mjengoni. Walipofika pale, yule mshikaji alimkaribisha vizuri Baiza na kumtafutia chakula. Na Baiza akaanza kula na kuanza kusimuliana mambo ya tizi na kadhalika. Maisha yalikuwa hivyo. Baiza akajua labda Dogo Sere kwa kesho atapatikana kwenye simu. Basi Baiza akampigia Dogo Sere, lakini kwa bahati mbaya Dogo Sere hakupatikana. Masiku yakaenda na kwenda, ikafikia sasa takriban mwezi mmoja Dogo Sere hapatikani. Yule mshikaji akamwambia Baiza, sikiliza mwanangu Baiza, nikwambie kitu. Kitu ambacho nataka nikwambie, unajua si wa TZ hatupendani sometimes. Huyo kakuuza, kwa hiyo achana naye. We pambana maisha mwanangu, Mungu atafanyaje? Ata bless mwanangu, wala usijali. Baiza akamwambia poa, tuko pamoja mwanangu. Basi yule mshikaji alikuwa anafanya zake biashara za kutembeza matunda barabarani. Hivyo akamwambia okay, anyway, usijali, inabidi na wewe ufanye hii biashara ambayo mimi nafanya. Sawa ndugu yangu? Akamwambia fresh. Basi Baiza akawa anamfuata mshikaji na kwenda pamoja katika biashara huku akimpa maelekezo. Basi Baiza mdogo mdogo akawa anakwenda hivyo, lakini Baiza alikuwa na mawazo sana kwa sababu si vile ambavyo aliongea na Dogo Sere. Basi kwa upande wa Dogo Sere huku hana habari yoyote, anajua atajua mwenyewe. Dogo Sere akawa anaongea mwenyewe kusema atajua mwenyewe, kila mtu apambane kimpango wake bwana. Naona anataka kuniletea ushuzi huku, anataka kuletea miayusho, chana naye. Basi Dogo Sere akawa hana time kabisa na Baiza Boy. Akawa anaendelea na mambo yake na kutomfuatilia kabisa Baiza Boy. Basi Baiza akawa anaendelea, lakini huku akiwa na mawazo, hajui nini afanye. Ndugu mpenzi msikilizaji, simulizi hii inaendelea na kujua wapi Baiza amefikia katika maisha yake na nini kimetokea baada ya Baiza Boy kukaribishwa na huyo mshikaji na kuanza kufanya biashara hiyo. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha komenti, na usisahau kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Baiza Boy, kitu gani kilimtokea baada ya kukaribishwa na mshikaji mwingine na rafiki yake Dogo Sere kumkataa. Ni mimi mwana simulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Karibu sana na ni mtunzi wa simulizi hii.